Na mtazamaji, na sasa tuangazie taarifa kuhusiana na chamko la COVID-19 ambapo Wizara ya Afya imewahimiza wale walio na maradhi mengine kama vile kifua kikuu na shinikizo la damu waendelee kupokea matibabu kama kawaida na kuzingatia lishe bora huku visa vya ugonjwa wa COVID-19 vikiendelea kuongezeka. Wizara hiyo imesema mikakati hiyo itasaidia kuimarisha kinga yao ya mwili wakati huu wa janga la korona, kwani wao wamo kwenye hatari kubwa ya kuambukizwa huku idadi kubwa ya vifo ikihusisha wagonjwa hao. Hayo yamejiri huku visa vya maambukizi ya virusi vya korona vikifika 6941 baada ya watu 268 kuthibitishwa kuambukizwa na wagonjwa watatu zaidi kuaga dunia kutokana na virusi hivyo.
Janga la korona limelemea wagonjwa walio na maradhi mengine yasiyoambukizwa kama vile kisukari na shinikizo la damu, huku idadi kubwa yanayoaga dunia wakiwa wale wanaougua maradhi mengine.
Predominantly those who die, majority of our patients have more than two conditions. And usually we have more than two existing conditions, majority being with diabetes and hypertension. That is the highest risk factor for COVID mortality, followed by diabetes alone, then hypertension, then other conditions including cancer.
Katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Daktari Rashid Aman alitoa wito kwa wale walio na matatizo mengine kuhakikisha wanazingatia lishe bora hasa wakati huu wa janga la korona.
A balanced diet is critical for preventing and managing non-communicable diseases and their related complications during this COVID-19 pandemic and beyond. Those who adhere to a healthy diet are able to maintain the acceptable blood sugar levels, manage their blood pressure levels, and maintain ideal body weights.
Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, watu 268 wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona baada ya sampuli 2704 kupimwa na kufikisha jumla ya watu walioambukizwa hapa nchini kwa 6941, ikiwa ni visa vichache ambavyo vimesalia ili kufika 7,000.
That the battle ahead is tough, but it's far from lost. There is still much to be done, and our country has the determination, the solidarity, and the tools to flatten the COVID-19 curve.
Kaunti ya Nairobi linakili visa 175 ambapo eneo bunge la Dagoretti Kaskazini lilikuwa na visa 34 na Kibra visa 29. Eneo la Ruaka lilishuhudia visa 24 huku lile la Lang'ata likinakili visa 21. Kaunti ya Mombasa ilikuwa na visa 28, Busia 18, Kiambu 11, Kajiado 9, Migori 9 na Uasin Gishu visa 8 vya maambukizi ya korona. Katika kipindi hicho watu 20 waliruhusiwa kuondoka hospitalini na kufikisha 2109 jumla ya watu ambao wamepona ugonjwa wa COVID-19, huku wagonjwa watatu zaidi wakiaga dunia kutokana na maradhi hayo. Hata hivyo, Wizara ya Afya ingali na wasiwasi kuhusu unyanyapaa dhidi ya watu ambao wamepona.
Person who has been declared recovered from COVID-19 poses no further risk than any one of us here who is normal in that sense. And there is no need to stigmatize the disease or those who have suffered from the disease.
Stigma will lead to further isolation, and with isolation, that will lead to either anxiety or depression.
Huku idadi ya waliopona na kuondoka hospitalini humu nchini ikizidi kuongezeka, Wizara ya Afya bado ina hofu kufuatia ongezeko la unyanyapaa unaoshuhudiwa miongoni mwa wale wanaoondoka hospitalini, na hivyo basi inawasihi Wakenya kuwakumbatia hususan wakati ambapo wanajaribu kujiunga na jamii. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.